Asubuhi hii ya leo ambapo kimsingi tunataka tuyazungumze haya mambo ambayo ni makubwa sana. Na ugeni huu unatoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tupo na Mama Teri pamoja na Mwanamkasi, na kimsingi unatokea idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili. Ndio ugeni wetu unatokea huko. Karibu sana, tuanze kwa kuzungumza hili jambo kubwa, lakini tujitambulishe kwenye taasisi tunatokea. Mama yangu, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Terry Suza Bemudu, lakini watu wengi wananifahamu kwa jina la Mama Terry, na ni mwanachama wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na ni mjumbe wa kamati kuu, lakini pia ni mkurugenzi wa idara ya ustawi wa jamii, jinsia pamoja na maadili.
Karibu sana. Karibu Mwanamkasi.
Asante sana.
Asante sana. Naam, mimi naitwa Mwanamkasi Nyabange Makere au kwa jina maarufu Lady Latifa.
Ndio.
Mimi ni naibu mkurugenzi kutoka JMAT Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, katika idara ya ustawi wa jamii na jinsia.
Mama Teri, tuanzie hapa kwenye swala la ustawi wa jamii. Tukizungumzia ustawi wa jamii, maana yake tunazungumzia kuanzia watoto wadogo kabisa, malezi yao na ukuaji. Labda pengine nyinyi kwenye jumuiya mnaliangaliaje ile ustawi wa jamii, mlengo ambao mnapita nao?
Ndio maana tumeweka idara kamili ambayo ni ya kitaifa. Tunaheshimu hiyo kwa sababu ndiko tunakotoka. Na tunaposema ustawi wa jamii, jamii ni sisi watu. Sasa ustawi ule unaanzia toka mama akiwa mjamzito, anavyotunzwa kwa kuneemesha afya ya mtoto na yeye mwenyewe, afya yake ya hisia, ya mwili, ya akili, mpaka mtoto anazaliwa, na mtoto yule anapokewa na jamii kwenye mazingira ambayo tunasema ni mazingira rafiki. Yote hayo tunayo, na kwa kweli tulikuwa na semina elekezi ambazo sisi JMAT kwa kifupi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tuko katika mikoa 26 ya Tanzania. Kwa hiyo inaonekana kwamba hii kwa kweli ni jumuiya kubwa sana ambayo inawakilisha ama inahusisha viongozi wa dini zote. Lakini kwa sababu Tanzania dini ni mbili, aidha Uislamu na Ukristo, ni hizi nyingine zipo, ila si kwa idadi kubwa sana ya waumini. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ya misingi ya dini zote, kwamba watoto ndio chimbuko la binadamu wote. Kwa hiyo tunawajali na tuna miradi mingi ya kushughulika na hawa watoto, hasa kwa njia za kutoa elimu. Elimu kwa kina mama, elimu kwa kina baba, ambao baba na mama ndio miungu wa pili wa watoto duniani, ndio wazazi na ni mzigo wao wa kichwa kabisa. Kwa hiyo hasa wa mama, pamoja na kwamba mtoto analelewa na baba na mama, lakini mama ndio kila kitu, ndio incubator, mama ndio hoteli ya mtoto, mama ndio kila kitu. Tukielimisha wamama, tumeelimisha taifa.
Lakini walezi hao hao ndio ambao wamekuwa wakifanya ukatili. Ukienda mashuleni utasikia walimu, ukienda majumbani utasikia mjomba, manani. Hili kutoka kwenye jumuiya yetu tunashughulika nalo vipi?
Ndio kama nilivyosema kwamba tunafanya makongamano ya kutoa semina elekezi, na iko kwenye ratiba zetu ambazo tumezianza kichini chini, lakini naona itabidi tupeleke kitaifa.
Ndio.
Ni kweli kabisa huko huko ndio kuna ukatili mwingi. Zaidi hata ya nje ukatili unaanza ndani. Sasa tunachukulia tu kijumla.
Ndio.
Mtu anapelekwa mahakamani, anahukumiwa, anapelekwa gerezani, akijua nimefanya kosa fulani, lakini pia hatuangalii sababu gani kafanya lile kosa.
Ndio.
Kiini cha chimbuko la mpaka mwanadamu akafanya mambo hayo. Sasa kule gerezani hakuna mafundisho yoyote. Yule mtu anakwenda kule, baadaye anaachiwa, anarudi uraiani, pengine anarudi akiwa, wazungu wanasema anakuwa yuko bita.
Anarudi badala ya kuwa anatubu ama anajuta, anaona nimekomolewa, kwa hiyo anaweza akawa anaendelea kukomoa na yeye. Kwa sababu kile kiini hakijafikiwa.
Sawa, nije kwako Mwanamkasi, kwa uchache tu kuhusiana hili swala la malezi. Ni wapi ambapo tunamkutanisha mtoto pamoja na walezi wake? Na pia inaonekana kuna wakati mtoto anakuwa isolated, ni kama anatengwa, pengine wazazi wapo karibu zaidi na watoto kutokana na shughuli za maisha za kila siku. Watoto labda wako mabwenini muda mwingi huko, au mzazi ana shughuli zake zinamrudisha nyumbani usiku. Kwa hiyo mtoto anakuwa ni mtu ambaye analelewa na watu baki zaidi kuliko wale ambao wanamhusu moja kwa moja. Inawezekana pia na yenyewe inachochea kwenye masuala haya ya ukatili.
Yes, ni kweli ndugu mtangazaji, malezi sasa hivi ya watoto wetu yamekuwa magumu sisi wazazi. Kwa sababu kama tunavyosema tabia na malezi zinaanzia nyumbani. Lakini mara nyingi unakuta familia kama baba, mama yuko busy.
Ndio.
Hana muda wa kukaa na mtoto, kuzungumza naye, kujua matatizo yake. Wakati huo huo mtoto yuko sehemu ya pili ambayo ni shuleni.
Ndio.
Shuleni nako anakutana na walimu, lakini pia kuna wanafunzi wenzie. Kwa hiyo kuna mambo tofauti hapo katikati yanatokea.
Ndio.
Unakuja kujikuta mtoto yuko katikati, hajui ashike wapi aende wapi. Sababu hata mashuleni sasa hivi hatuna elimu ile ya maarifa ya nyumbani kama zamani, kwamba mtoto akiwekwa pale na walimu kwamba anaelezewa, yani kuna kisomo kabisa. Zamani sisi tulikuwa tukijifunza somo la maarifa ya nyumbani ambalo linamjenga mtoto. Mtoto anajengwa kwa sababu akija shule ana maarifa nyumbani, na akienda nyumbani anakutana na wazazi, wanakaa kwa pamoja, wanamlea mtoto.
Ndiyo.
Lakini sasa wazazi tuko busy sana. Kwa hiyo hichi kitu kinachangia nacho watoto wetu kuingia kwenye mambo ambayo sio sahihi. Yes.
Kabla tujatoka kwenye masuala ya ustawi wa jamii, kwa kwamba mimi nataka ili kidogo tupe experience kutokana na experience uliokuwa nayo kwenye taasisi kama hizi. Sasa hivi kwa mujibu wa takwimu imeonyesha kwamba talaka zimekuwa ni nyingi sana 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 sana, na unavyozungumzia talaka manake malezi ya mtoto ndo yanapoanzia kuharibika hapo, namna jamii zinaharibika kuanzia hapo. Changamoto kubwa imekuwa ni nini na tunatokaje kwenye kuhakikisha kwamba tunapunguza talaka kuwa nyingi katika jamii zetu ambazo tupo sasa hivi?
Si talaka tu baba.
Unaweza kusogelea mic kidogo.
Si talaka tu, mambo mengi sana yako ndivyo sivyo.
Ndio.
Kwa kweli mimi sipendi kulaumu nje ya mimi mwenyewe. Umri wangu tumefeili. Watu wa umri wangu tumeshindwa. Kuna mahali ambapo inabidi tujirudi, tuangalie wapi tumeanguka. Kwa sababu wazazi wangu mimi kwa mfano, kwa umri wangu wazazi wangu hawakunilea kisasa ambavyo labda nalea watoto wangu. Of course sitasema kwa watoto wangu sana kwa sababu najua nimewafundisha nilivyoweza, wamejitambua. Lakini katika milioni 60 mimi ni nini kama ni mtu mmoja au hata kama ni watu 100? Sasa watoto hawa ambao tumewalea hawajui kuwalea watoto wao. Tunaposema kwamba wanakuwa wako bize, ni kweli, lakini hakuna kipindi ambacho mwanadamu hajawa bize. Hata mama zetu walikuwa wako bize vile vile. Hili swala ni la kujitolea zaidi. Ni kulipia. Mimi naweza nikathubutu kusema kwamba ni kulipia. Hatuna sababu ya kuwa na madeni. Yaani mimi mama yangu alinizaa na mimi nimezaa, nimelipa lile deni kwa mama. Alinizaa na mimi nimezaa. Sasa kwa nini basi deni lile lisiendelee alivyonilea na mimi nikalea wangu? Na wangu nao wakaja kuwa na watoto wao wakaweza kuwalea inavyotakikana. Hapa sasa hivi kumekuwa na ubinafsi mwingi sana na watu kujifanya wanajua. Mama anatakiwa haswa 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 afahamu majukumu ya kuwa mama.
Kuwa mwanamke sio lazima kuwa mama. Na kuwa mwanamke si lazima kwamba wewe ndio mke. Kuwa mwanamme si lazima kuwa baba na kwamba wewe ni mume. Hii ni miili tumepewa, lakini tuna maamuzi juu ya miili hii. Sasa kama huko tayari kuzaa usizae. Kama huko tayari kuingia kwenye ndoa, kutokana na kwa nini uingie kwenye ndoa, usiingie. Sasa unakuta kuna ndoa za sasa, labda niseme za sasa, za huo ubinafsi kwamba naolewa nitoe mkosi. Mkosi upi? Nani ana mkosi? Sasa kama unaenda kwamba naolewa na huyu bwana ana uwezo fulani ama na hiki, ama umri unakwenda, hujitendei haki, huitendei ndoa yako haki, wala wale utakao waleta duniani huwatendei haki. Kwa sababu kila kitu kina kipimo chake, na sisi tumepewa utashi. Binadamu lazima tujitambue, lazima tujifahamu. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba watu wengi wamekuwa na ubinafsi. Obama jamani alikuwa rais wa dunia, rais wa Marekani, kuwa rais wa Marekani, kuwa rais wa dunia. Lakini alikuwa anawafundisha binti zake kucheza basketball. Na alikuwa anaangalia homework zao mara kwa mara. Pengine si kila siku, lakini mara kwa mara. Sasa katika hiyo mara kwa mara, kwa mwaka labda pengine mara moja kwa mwezi, ina maana mara 12 kwa mwaka. Lakini tunakuta kuna wazazi ambao hata miaka 5 hawajaangalia hata notes za watoto wao, hata kujua wanafundishwa nini mashuleni. Mimi nimekutana na mama mmoja, nikamwambia da, binti amekuwa, sema amekuwa keshavunja ungo. Nikasema kavunja ungo. Haya mwenzangu, umemfundisha kila kitu? Asema mimi natoa hela nyingi kwenye shule ya kulipia, keshafundishwa shuleni. Lakini mzazi, mtoto ni mzigo wako wa kichwa. Shule, madrasa, Sunday school, dini, nini, jamii, ni mzigo wa bega. Sasa kama ni mzigo wa kichwa, ina maana ni wajibu wako, kwa sababu ndio umemleta duniani, wewe unahusika. Sasa wewe binti amekwenda mwaka mmoja, miaka miwili, anarudi nyumbani, unamtazama, hawakuelewana na mumewe. Alafu hamna chochote kinachofanyika.
Sawa.
Si sawa.
Tutokeje hapa mama? Yaani tunalimaliza vipi kwa sasa hivi? Kwa sababu sawa tushakosea kama ulivyosema. Tunalimaliza vipi kwa sasa hivi?
Halimaliziki kwa sasa hivi baba. Ni kizazi mpaka sasa hivi wanaita cha kuna watoto sijui wanaitwa .com, sijui wanaitwa sijui watoto wa millennium, sijui 2000. Tunawapa majina ya kila aina. Si rahisi kwa sababu hiki kitu kiko kwenye ubongo, ni mindset. Tumewaseti vipi hawa watoto? Kwa hiyo haya yanawezekana kabisa tukishikana. Tutoke kama wazazi, tukemee na tukemee na tukemee, kwa sababu haiwezekani shingo ikapita kichwa. Shingo haipiti kichwa. Tufuate ngazi. Wewe ni mtoto, ni mtoto tu kwangu, lakini je, maneno yangu atakushawishi? Maneno yangu atakufanya na wewe uwe na thamani? Sasa kama mimi mwenyewe mama mzazi sijithamini wala sijitambui, nategemea mtoto wangu atajithamini na kujitambua? Haiwezekani. Kwa hiyo wanajiokotea tu kama kuku wa kienyeji.
Sawa. Haya, kuna hili sakata ambalo limeibuka sana la ukatili, hasa la mauaji kwa ndugu zetu wenye albinism. Na nimeona pia hata jana kwenye bunge la 12, mkutano wa 15 kikao cha 50, waziri mkuu alilizungumzia hilo. Na kuna mikakati ya serikali ambayo imewekwa wazi, takriban mikakati 8, na mimi pia ninayo hapa. Tunatokaje kwenye hili la si niliwekeje, si ni imani potofu ama ni dhana ya namna gani juu ya binadamu wenzetu wenye ualbinism? Tuanze kulizungumza kuanzia hapo.
Kwa kweli hata sisi kuja hapa leo tumekuja kulaani kitendo hiki kilichotendeka huko Muleba, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera.
Sawa.
Mimi na sita kabisa kusema ni kitendo cha kinyama. Si cha kinyama hata kidogo, kwa sababu hakuna mnyama anayefanya hivyo. Sasa sisi tunavua kwa haraka tu tunasema kitendo cha kinyama. Wanyama wanafanyana hivi? Labda huyu anayelaaniwa na dunia shetani, labda tuseme kitendo cha kishetani, lakini si kitendo cha kinyama, kwa sababu wanyama hawafanyani hivyo. Ni kitendo cha kikatili mno. Sitaki kuingia kwamba baba mzazi kahusika kwa sababu hajahukumiwa, lakini ni binadamu wenzetu.
Wameweza kumchukua mtoto malaika kabisa asiyekuwa na hatia, ambaye wala hajitambui, ni mtoto tu, wakaweza kumfanyia kitendo kama hicho. Na mara nyingi wakifanya vitendo hivi wanakuwa hawajamuua yule mtu. Kwa hiyo kama anakatwa mikono, anakatwa akiwa anaona. Na mimi nadhani alilaani sana, damu yake imelia mpaka kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana hawa watu wameweza kukamatwa. Kitendo hiki si tu kilaaniwe na bunge, kilaaniwe na kila mtu mwenye uhai, kila mtu anayepumua katika nchi hii na hata nje aweze kulaani. Si kwa huyu mtoto tu, kwa yeyote mwingine anayeweza akafanyiwa kitendo kama hicho. Kwanza tufahamu ualbino ni nini. Kuwa albino si kwamba ubinadamu wako umepungua. La hasha. La hasha. Kuna kemikali ndani ya mwili wa binadamu inaitwa melanin. Hii mwili wa binadamu umeumbwa uweze kutengeneza kemikali hii, inatengenezwa kwenye mwili. Ile melanin ndio inayosababisha ngozi ya mwanadamu ikawa hivyo. Kwenye vinasaba huyu ni Mwafrika akawa mweusi, ama kafuata wapi na wapi kwa wazazi na hivi. Lakini ile ndio inayohusika. Kwamba mwanadamu ngozi yake inakuwa hivi, inaweza kahimili mionzi ya jua, rangi ya macho inakuwa ni hii na rangi ya nywele inakuwa ni hii. Sasa melanin ile kutokana na vinasaba tu, kama haikutengenezwa ya kutosha, mtoto anakuwa albino. Hasa kwa nchi za Kiafrika, hawa albino unakuta ni weupe sana, lakini nywele zao zinakuwa si nyeupe hivyo, zinakuwa kama zina rangi ya gold fulani, ya dhahabu dhahabu fulani.
Kama gold fulani.
Wengi katika bara la Afrika. Lakini kwa wenzetu, kwa sababu kuna type mbalimbali za albinism.
Albinism. Yeah.
Kwa wengine ikiwa sasa hii, kwanza nirudi kidogo, unakuta kwamba ile melanin imetengenezwa lakini kidogo. Ndio maana anakuwa mweupe lakini anakuwa na nywele za rangi hiyo ya gold, na macho yake yanakuwa hayawezi kuhimili mwanga wa jua kwa sana, kama ngozi yake pia haiwezi kuhimili. Unaona? Lakini yule ambaye hana melanin kabisa, haikutengenezwa kabisa mwilini, kwa nchi zingine, kwa Afrika ni wachache sana type hiyo. Unakuta nywele zake nyeupe kabisa na mwili wake wote ni mweupe sana. Sasa hawa hii ni hereditary, ni ya kurithi. Unaweza kumkuta mtu hana ualbino lakini akazaa mtoto ambaye ni albino. Katika vinasaba vyake iko hiyo jini hiyo. Sasa jini sijui kwa Kiswahili nitahitaje jamani, maana yake kiko labda kinasaba hicho. Kwa hiyo unamkuta mtoto anakuwa albino. Lakini hawezi kuwa albino kama mmoja wa wazazi ndio ana mapungufu hayo. Lazima wawe wote wawili. Wote wawili wakiwa wana hiyo aina ya kinasaba ambayo inafanya ile melanin isitengenezwe kwenye mwili wa mtoto, ndio mtoto anazaliwa albino. Akiwa ni baba tu ndio anayo hiyo, ama mama tu ndio anayo, hapana. Mtoto hawi albino. Sasa mtoto anarithi. Lakini ni kama vile mtoto mwingine anaweza kazaliwa ana kansa labda ya damu, ni kama vile mtoto mwingine anaweza kazaliwa ana ulemavu. Sio kwamba albino ndio basi inakuwa ni kesi ya ajabu duniani, ni mwanadamu kama sisi. Sasa watu wanapokuwa na imani ya kipumbavu ya hovyo kabisa kwamba eti viungo vyake vitampa utajiri, yani katika karne hii jamani, tutatoka 21 sasa tunaingia 22, yani ni maajabu.
Mwanzo Mama Teri tulizungumza kuhusiana na swala la mindset. Manake na hii pia pengine itengenezwa kwenye imani na watu wakaamini hivyo. Inawezekana kuna mahali tayari watu walishajengewa hiyo imani tayari ikawa imewakaa kichwani. Tunawezaje kuwatoa watu kwenye hilo wimbi, yani la hiyo imani ya kuamini juu ya kuwaumiza ndugu zetu?
Labda tumsikilize naibu anasemaje kwa hili.
Karibu, karibu sana Mwanamkasi.
Asante sana.
Ndio.
Yaani sijui kwa kweli kama tunasema tunakosa hata la kuelezea. Kwa sababu kumtoa mtu kwenye imani hiyo, kwanza ajue dini yake, kwanza ajue kwamba kuna Mungu. Hilo jambo la kwanza. Akiingia kwenye imani ya Mungu, sidhani kama atakwenda kwenye imani potofu kama hiyo. Kwa sababu mtoto mdogo kama yule hajui chochote.
Unakwenda kumdhulumu nafsi yake, unakata kiungo eti ukapate utajiri. Utaupataje utajiri? Hivi utajiri unapatikana kweli kwa kukata kiganja cha mtu au ulimi wa mtu?
Kwa kufanya kazi.
Si unapatikana kwa kufanya kazi. Fanya kazi, jitahidi, amka asubuhi, pambana, utapata pesa. Lakini kusema kwamba ukatoe hiyo mkono wa mtu ili uweze kupata pesa, kwa kweli sio kweli. Turudi kwenye imani za dini, tujue Mungu yupo na Mungu yuko na sisi kwa kufanya kazi.
Samahani hapo hapo, umesema tumwamini Mungu yupo.
Ndio.
Katika watuhumiwa 9 ambao wamekamatwa, yupo mganga kienyeji, yupo paroko msaidizi ambao ni mtu wa Mungu ambaye tunatakiwa tumwamini. Tunatokaje kwenye hilo? Kwa sababu washiriki hawa hawa ambao wanatakiwa tutoe kwenye hilo ndo hawa hawa ambao wanashauri, kwa sababu yes, wametajwa na kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi wamesema kwamba huyu ndo mshauri aliyemshauri baba kwamba tutapata kiasi fulani, itakuwa 1 2 3 4.
Wanatajwa kwenye hayo.
Tunatokaje pia kwenye hilo?
Sasa ndo tunarudi kule kule kwamba imani zetu, tutoke kwenye imani potofu. Kwa sababu tunaamini kwamba viongozi wa dini wote ndio wanaotuongoza. Lakini ni kweli tunaamini hivyo. Lakini kimkakati wa sasa hivi unaambiwa akili za kupewa changanya pia na za kwako. Kwa sababu leo wewe mtu akikwambia chukua kisu ukamkate baba yako utapata pesa, inawezekanaje? Haiwezekani. Kwa hiyo tunatakiwa tukae tutafakari kwamba tunafanyaje ili tuweze kutoka pale. Na ni hiyo ni kwamba sisi binadamu tulivyoumbwa tuna imani tofauti. Mwingine anaamini kwamba nikienda kufukua pale pana pesa zimechimbwa pale, zilichimbiwa sijui na Wajerumani, kwa hiyo nitapata. Lakini sio kitu cha kweli. Hiki kitu sio cha kweli. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kurudi kwenye imani na kujua tunashikana vipi katika kueleza wananchi na dunia nzima kwamba jamani tusimame wapi ili tuweze kutoka pale kwenye imani potofu ya kuamini mganga, kuamini kwamba nitapata pesa kwa njia isiyo sahihi.
Kabla ya kufika kwenye swala hili la imani, inaonekana ulianzia uhitajio kwamba watu sababu ya kufanya hivi kwamba ni mali, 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 pesa, pesa, pesa. Manake inawezekana pia na level ya utu imepungua kabisa kwenye jamii, yaani kwamba utu haupo tena. Hapo pia ni shida nyingine ambayo tunaizungumza kama ambavyo alizungumza pia Mama Terry kwamba inawezekana masuala ya imani, unajua imani ni ideology, ni jambo ambalo linasimama. Kuzungumza imani tunazungumza masuala ya ideology, tunazungumza masuala ya uhalifu, tunazungumza masuala ya upinzani, zote hizo ni ideology. Ni kitu ambacho kimekwisha jiseti. Kutokubaliana ni sawa, kuamini kutokuamini ni sawa. Sasa imani hii imekuwa potofu kwenye jamii zetu, na inawezekana pengine ni Afrika zaidi kuliko mataifa ya wenzetu. Hapa tunatokaje? Ni kwa kufanya kampeni, na ambao tunawategemea kwenye kampeni ni pamoja na viongozi wa dini ambao wakati mwingine wanatajwa, wakati mwingine viongozi wa kisiasa wanatajwa, ambao pengine nao tunawategemea sana. Sijui kama mtaniunga mkono. Niliamini zaidi kwenye sheria kali za hadharani ili watu waweze kuona nini kinafanyika, kwa sababu unafanyika ukatili, lakini tumekuwa tukinegotiate sana namna ya kuwaadhibu hawa watu. Yaani anakamatwa mtu, pengine wanathibitika, wanapaswa wakafungwe. Manake mpaka mtu ameamua kufanya jambo la hatari kiasi hiki, amekwisha kubaliana na chochote. Manake inawezekana kwa kuna adhabu za hadharani, kama ni kunyongwa mpaka kufa hadharani, hilo la kwanza. Lakini kabla ya kufika huko, hapa mwanzo, usalama, security, haya mambo yanafanyika kwenye jamii. Sio kwamba kwa mfano huyu mtoto alikutwa kwenye msitu labda wa Amazon huko au wapi, hakuna watu. Ni mambo yanafanyika kwenye jamii. Jamii ina utiari kiasi gani kuzuia haya? Yaani ukiona mtu anasema alitekwa, ukiuliza alitekewa wapi, akusema nyumbani au mtaani, unaona kuna udhaifu kuanzia kwenye jamii yenyewe kabla ya vyombo vya usalama. Yaani inawezekanaje? Kwa hiyo inawezekana tukaongeza zaidi, tukatengeneza awareness kubwa ya kiusalama kwamba kila mmoja anamlinda mwenzake. Inawezekana ikapunguza matatizo yako kwa asilimia kubwa. Mnafanya kazi kubwa ya kuelimisha watu, viongozi wa dini wenye nia njema wanafanya kazi kubwa, viongozi wa serikali wanafanya kazi kubwa, lakini kuna mahali panavuja.
Panavuja.
Ilikuwepo hiyo baba.
Ndio mama.
Ilikuwepo hiyo zamani. Mtoto alikuwa ni wa jamii.
Lakini sasa hivi mtoto amekuwa ni wa baba na mama ambao hawawajibiki hata kwenye ubaba na mama wao.
Ndio.
Sasa tumeua. Kuna mapungufu makubwa sana. Kama kizazi kizima kimepotea hapo. Kwa sababu nakumbuka nilipokuwa nakuwa mimi, nilikuwa sihitaji baba na mama wanikemee kwa jambo ambalo naweza nikalifanya nje ya nyumbani. Kila mtu niliyemwona aliyenipita umri alikuwa ni baba, alikuwa ni mama, alikuwa ni kaka, alikuwa ni dada. Na mtoto ulikuwa unaweza ukachapwa na ukirudi nyumbani kama umechapwa unachapwa tena.
Unaongezewa.
Sasa hivi anatoka mtu anajifanya Tyson anaenda kupigana na mwalimu kwa sababu kachukua simu ya mwanae au kamchapa mwanae.
Kamchapa mwanae.
Sasa hili jambo hili ni sisi tulirudishe. Tunalirudisha vipi? Kwa kuona umuhimu. Mimi nadhani nchi yangu hii Tanzania, watu wengi tuko kiholela holela sana kwenye kusimamia misimamo ya sawa. Tuko zaidi kwenye mambo tunaweza tukasapoti ama tukashabikia mambo ambayo ukiangalia hayana kichwa hayana miguu, yanasaidia vipi katika jamii, si sana kuliko yale mambo ya msingi kabisa. Kwani mpaka sasa hivi wangapi wamelaani hiki kitendo?
Ni wengi.
Tukimwacha rais, tukiacha waziri mkuu, kuna wamama labda wamefanya maandamano makubwa.
Hapana.
Hapana.
Kuna wababa wamekaa wote wakasema hili jambo hivi. Sasa kwa nini mtoto asiibiwe? Lakini zamani kulikuwa na makatazo. Makatazo ya kimila, makatazo ya kabila, makatazo ya dini, makatazo kwenye jamii kabisa. Haviwezekani. Hili haliwezi kutendeka. Na alikuwa hayatendeki. Sio kama watu walikuwa hawana akili ama walikuwa hawana matamanio, lakini walikuwa wanaheshimu utu. Sasa hivi watu waheshimu utu. Unaweza kupita hata barabarani mtu akakufanyia ndivyo sivyo, afu akamwambia unanijua mimi wewe, unanijua mimi. Sasa nakujua wewe nani bwana? Wewe Mungu. Mimi namjua Mungu.
Watu wanatishiana sana.
Kwa sababu hata nikisema namjua kiongozi fulani, leo yupo, kesho anaweza kawa hayupo.
Nakupoteza mimi.
Lakini Mungu yupo siku zote tunavyoamini kwa imani zetu, na hakuna ambaye haamini hivyo. Hata anayeabudu kwenye mti anaamini kwamba yupo aliyemzidi, Muumba yupo. Sasa hivi hakuna hiyo, hakuna, hatukemei kabisa. Sasa mimi naomba kwa kupitia platform hii ya leo kwamba wamama jamani, sehemu nyingi sana duniani mapinduzi makubwa sana yameletwa na wanawake zaidi kuliko wanaume. Lakini si kama nawaacha wababa na wababa. Haya mambo tukemee katika jamii zetu.
Ndio.
Na kama ni watoto wetu wanafanya uharamia huu, basi tuwajibike. Tuwajibike kwa sababu wakati mwingine mtu anafanya ukatili kutokana na ukatili aliotendewa yeye.
Analipiza.
Yani automatically inakuwa kwenye subconscious yake. Inajitokeza tu, inalipuka tu, kitu fulani kinamfanya analipuka tu. Ndio maana nchi za wenzetu kuna kitu kinaitwa counseling, ushauri na saha unatolewa. Hasa sisi hata wakikamatwa hao, haya huyu alikuwa msaidizi wa paroko, alafu anafanywa nini? Kwa nini? Maana bila kujua chimbuko, kujua kina, hili jambo tutakuwa tunalipiga dana dana. Tujue kwa nini watu wanafanya matendo kama haya. Mzazi umezaa mtoto, unaweza ukamtoa akauawa kikatili hivyo. Ama mzazi ukamlawiti mtoto wako, ama ukamnajisi mtoto wako, pale akili haiko sawa, pana insanity fulani. Sasa imekuwa triggered na nini? Imeletwa na nini? Nini kimeilipua?
Sawa, juzi tarehe 18 kwenye kongamano la maendeleo ya vyombo vya habari pale Mlimani City nilikuwepo pia. Rais Samia alizungumzia pia hili. Labda tujikumbushe Rais Samia kuhusu watu wenye albinism. Hapa tumsikilize na kumtazama. Karibu.
Naomba niwape rambirambi zangu kwa wanahabari wote kwa kuondokewa na mwenzenu Balozi Ferdinand Ruhinda aliyefariki tarehe 14 Juni 24. Marehemu Ruhinda alihudumu vyombo mbalimbali vya serikali na alikuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa tasnia hii nchini. Sasa pamoja naye kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Alikuwa anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, Siku tatu hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika. Sasa pamoja wote wawili, naomba tusimame dakika moja tuwaombee. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao.
Wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza kuhusiana hili ambalo sisi pia tunalizungumza. Mikakati minane ya kuwalinda, na hii ni mikakati ya serikali kujumuisha wadau. Iko mikakati minane. Kikao cha wakuu wa mikoa wote Tanzania kuketi Julai 3, 2024 kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya ulinzi wa watu wenye albinism. Na mikakati iko mingi sana, kwa sababu ya muda tuenda kujuza taratibu taratibu.
Mimi naomba pia yes, kwa kumalizia mimi naomba pia ili mnisaidie, ni sawa kutafuta solution baada ya kitu kutokea au inatakiwa tujitathmini kabla mambo kutokea?
Kwa kumalizia
Kwa wenzetu wanasema medicine after death. Yaani mtu ameshakufa, nyinyi ndio mnaleta dawa. Na Tanzania tunayo hiyo sana. Si kwenye hili tu, hata barabarani shimo linaonekana, linaachwa linaachwa mpaka panatokea ajali, alafu unaona tena watu wanaenda wanaziba lile shimo barabarani. Sasa mambo haya yalikuwepo. 2009 kulikuwa na vifo vingi sana vya albino. Lakini vilikemewa, hatua zilichukuliwa na watu wakapata hofu. Limekuja kuibuka juzi. Nini kimetokea hapo? Watu wamelegea. Sasa ndio inawekwa mikakati. Ni jambo zuri kuweka hiyo mikakati, siipingi hata kidogo, la hasha. Lakini hii mikakati haitakiwi iwe kila siku. Kwa nini daima mpaka litokee jambo? Ndio albino walikuwa wanalindwa, shule zao zinawekewa uzio na kila kitu. Nini mtoto albino amezaliwa kwenye jamii, kwa nini asingekuwa amelindwa? Kwa nini isiwe hili jambo likawa ni la siku zote, pana continuity, ni la siku zote mpaka litokee huyu kachukuliwa kauawa. Ilikuwa ni juu yetu kumlinda huyu mtoto, ni juu ya jamii, si tu ule baba na mama, ni juu ya jamii kumlinda. Sasa ile mikakati tuliokuwa nayo, kwa nini tumeiacha? Nini kimetokea? Tuna tabia hiyo sana Tanzania, mpaka jambo litokee ndio tunaanza kulivalia njuga.
Sawa sawa. Kwenye live chat Ax Medical ameandika, kwa kukomesha haya lazima hii jamii yote ambayo inahusika ichukuliwe hatua kali kwa pale alipohusika. Ikiwa mtu ameona viashiria tu vya uhalifu kaficha hakusema, basi na yeye apate adhabu inayostahili. Zainabu Abubakari, watu wenye akili potofu wanafanya matukio ya ajabu, hata shetani anakaa pembeni. Walaaniwe sana hawa watu wenye kufanya matukio haya. Kwa kumalizia japo kwa sekunde kadhaa pengine kuhusiana na hili, karibu sana Mwanamkasi.
Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunaendelea kupinga na kukemea vikali sana.
Ndio.
Kwamba ili jambo lililotokea limetuumiza sana. Sasa tungeomba serikali yetu itilie mikazo kwenye vyombo vya usalama na huku chini kwa sisi wananchi vile vile katika jamii zetu, katika kaya zetu. Pia na sisi tuweke mkakati mzito sana kwamba tuweke ulinzi, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuwalinda hawa watoto wetu katika jamii. Sio albino tu. Sasa hivi imekuwa vitendo vimekuwa vya ajabu kwa watoto wote. Unakuta mtoto mdogo amefanyiwa vitendo vya kikatili, kalawitiwa. Mtoto mdogo unaambiwa mtoto yuko darasa la kwanza au kabla ya darasa la kwanza. Sasa hivi vitendo kwa kweli vimekuwa ni vikubwa mno. Kwa hiyo tukae wote tulinde hili jambo, tushikamane kwa pamoja, yani tutoe zile habari kama kuna viashiria vyovyote ambavyo vinaonekana vya matatizo, labda kuna mtu analeta tabu. Kwa hiyo watu wote tushikamane, tushirikiane ili tuweze kulitatua, na serikali yetu nayo iingilie kati pia, iweke mikakati mizuri, iweke ulinzi mashuleni. Mimi nafikiri tungefika mbali.
Ndio. Kwa kumalizia mama yangu.
Kwa kumalizia, naunga mkono naibu alivyosema, na tuna jumuiya kama hii ya
Amani.
JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, lakini hapa zaidi ni amani, maana jambo hili pia kwa kweli ni kwamba limevuruga amani. Sasa jumuiya kama hii ambayo inawakilisha ama inahusisha viongozi wa dini, tunajua viongozi wa dini wana uwezo mkubwa sana, wana nguvu kubwa sana katika jamii. Kwa sababu waumini wanaamini viongozi wao. Ni kweli wakati mwingine wanapotoka, mwanadamu si malaika, hata kama akiwa yeye ndio mtumishi wa Mungu, si malaika kwa dini zote. Lakini wengi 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 ni viongozi wazuri wenye hofu ya Mungu, wanaofundisha watu vizuri na wanaaminika. Sasa jumuiya kama hii serikali iweze kuipa shavu zaidi, kwa sababu ni jumuiya ambayo si tu inakemea maovu, lakini inaleta hata maridhiano kwenye matatizo mbalimbali katika nchi. Na mimi naomba wananchi pia waunge mkono sana jumuiya hii ambayo ni nzuri sana, maana kila mwananchi ana imani yake. Lakini nje ya jumuiya hii tuwe raia wema jamani, tuwe wazalendo, hebu tuwe na utu. Ndio maana mtu akaitwa mtu. Katika mtu pana utu pale. Utu tuwe nao. Wenzetu South Africa wanasema ubuntu, tuwe na utu. Tunapokuwa na utu, usimtendee mwenzako usilotaka kutendewa wewe. Daima ukiwa nalo hilo kwamba mimi sasa nataka kumuua huyu mtoto na wa kwangu angeuawa je? Hakitafanyika kitendo hicho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tushikane kwa kweli, maanake hii nchi ni yetu sote. Lakini kama ni yetu sote, tujue kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa duniani ana nafasi sawa na mimi kuishi hapa duniani.
Tuweke nukta hapa. Mimi nimefurahi sana kuwa na nyinyi asubuhi ya leo kwa niaba ya wenzangu wote.
Na sisi tunashukuru sana kwa kweli.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Karibuni mjiunge JMAT,
Tunashukuru sana.
Naam.
Ndio.
tuwe pamoja. Jumuiya yetu ni kubwa, iko Tanzania nzima, ikiongozwa na mwenyekiti wetu Sheikh Alhadi Musa Salum.
Ndio. Ndio. Asante mno. Tutakaribia na tupo pamoja na nyinyi bega kwa bega.
Inshallah.
Sawa, ni kutokea Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mama Teri pamoja na Mwana Mkasi kutokea idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili.
Karibuni sana.
Kutoka kwenye jumuiya hiyo tumezungumza hapa kwa kina, hasa kukemea masuala haya ya mauaji wa ndugu zetu wenye albinism, si ndio? Tupo na ugeni mwingine mzito kutokea Tanlink, ambapo kimsingi tupo na Dr. Fyumagwa Hassan, mkurugenzi mtendaji, pamoja na Baraka Fares, yeye ni afisa uhusiano. Tunataka tuzungumze. Ijumaa iliyopita tulikuwa wote hapa, lakini leo pia
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 071781603.